السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, mshafii wetu, mwongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni wajibu sana kwa Waislamu kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ikiwa jamadati zilimuelewa na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad, wewe ni aula zaidi kuliko jamadati. Bwana Mtume Muhammad atuambia, nilikuwa nikijua mimi mawe ya Maka yakinisalimia, akimsalimia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia maswahaba. Vile vile miti ilikuwa ikimtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile kigogo cha mtende katika hadithi iko ambao ni sahihi iliyoelezea masala kama haya, kigogo ambacho kilikuwa ni mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati baada ya masahaba ya kumwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbari nyingine, kigogo kikawa tena hakipandwi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kilianza kupiga vitunu. Masahaba wasema tulisikia kitunu cha kigogo msikiti mzima. Kwa nini kipige kitunu? Kwa ajili ya kutopandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa vitu jamadati za mtambua Bwana Mtume Muhammad, fakaifa sisi ambao ni ummati Muhammad tutakikana tuwe namna gani na kumtambua Bwana Mtume Muhammad? Na miongoni mwa kumtambua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kumtambua wakati ikiwa ametuachia sunna zake, ametuachia sheria, ili tumtambue kwa jambo hili, itakuwa ni moja katika kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu, wa sunnatul khulafai rashidina, na sunna za makhalifa walokuwa waongofu. Taraktum fikum thaqalaini, nimewaachia zizito ziwili. Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, mkishikana na hizi vitu ambavyo viwili vizito, wallahi hamupotei milele. Waislamu kupotea leo ni kwa sababu wameacha kufuata Qur'an, wameacha kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad. Walakin tukaamua tukarudi kwa Bwana Mtume Muhammad, hakuna matatizo yoyote, kwa sababu Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikhwani fillah, tuko katika Jumamosi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, Jumamosi ambalo salafuna salih walikuwa wakilia na kila siku zikisongea wakilia kwa ajili Ramadhani yamalizika, na wajua kwa kuwa Ramadhani itarudi, lakini mimi na wewe kama Muislamu hatuna guarantee sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa tutapata tena Ramadhani nyingine. Ni masikitiko makubwa kwa Waislamu wa zama za sasa kuliko zama za zamani.
Zama za zamani walikuwa wakilia wakisikitika kwa kuwa Ramadhani yaondoka na Ramadhani itarudi na sisi tutaondoka, pengine hatutoipata Ramadhani. Walakini zama za sasa zetu, kila Ramadhani ikisongea ni furaha kubwa zaidi kwa Waislamu kuliko Ramadhani kubakia. Wetizama mfano tu, Ramadhani imefika kiwango cha kumalizika, watu ndio hawafikirii tena Ramadhani, hufikiria mashopping, hufikiria kuweka kutengeza nyumba yake, hufikiria kununulia watoto nguo zao, hufikiria mambo ambayo si Ramadhani, sio lengo la Ramadhani. Ramadhani shahrul Quran, Ramadhani ni shahru sadaqa, Ramadhani ni shahru ibada, Ramadhani ni shahru muwasaa, Ramadhani ni shahru, ni kila barakati, kila kitu ambacho ni kizuri ni shahru Ramadhani. Lakini tazameni leo maisha, Ramadhani yaondoka na watu wacheka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako Mtume Muhammad mpaka kujilie mauti, ndio mwisho wako kumwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Man kana ya'budu Ramadhan, mtu yoyote alikuwa akiabudu Ramadhani akawa yeye ndio huingia misikitini kuswali na kufanya ibada, fa inna Ramadhan kad madha wa anqadha, hakika Ramadhani imekwisha. Wa man kana ya'budu Allah, na yoyote yule alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, ambaye ndiye afaa kuabudiwa, fa inna Allah hayyun la yamutu abada, Mwenyezi Mungu hafi milele. Sisi tutatoweka sote, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na aya nyinginezo zilizoelezea masala kama haya. Kwa hivyo msimu tulionao wa kuwa sisi huabudu Ramadhani, kuna baadhi huabudu Ramadhani, ikimalizika Ramadhani hurudi kwenye mambo yao. Basi ujue katika salafuna saleh wanazuoni wameelezea, ikiwa wewe umeingia katika mwezi wa Ramadhani kisha baadaye ukarudi katika yale yale machafu yako, basi ujue Ramadhani haikukubali, hukukubaliwa kabisa. Katika mwezi wa Ramadhani wewe hukukubaliwa, si katika wale utakau minan nar, Allahumma ja'alna minhum. Wallahi, utakau minan nar kuna kazi katika miongoni utakau minan nar, Mwenyezi Mungu hutia kabuli katika kwa mja wake ambaye atampa katika utakau minan nar, itqu minan nar, kumwacha shingo huri na moto, humpa kabuli kuendelea na mazuri baada ya Ramadhani. Hatujiulizeni sisi, ikiwa tutarudi katika maovu, basi Ramadhani haijatukubali. Kwa nini isitukubali? Ni kwa sababu sisi hatujaikubali Ramadhani. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu huabudiwa kila muda na kila masaa na kila miaka na kila miezi na kila wiki. Hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa msimu. Mungu ni abudiwe milele. Kwa hivyo tujaribuni kumwabudu Mola milele, na ikiwa Ramadhani tulifanya bidii, tuzidisheni baada ya Ramadhani tuweze kufanya ibada zaidi. Hii ikiwa ni tambihi katika kuelezana, lakini malasaf shadid, leo msikiti ulikuwa umejaa mpaka nje hakuna nafasi. Lakini tazameni Waislamu leo, je, mataa nasrullah? Ni suala laulizwa, mataa nasrullah? Lakini hope zetu Waislamu, ala inna nasrullahi qarib, haipatikani tu hivi hivi, ana nasrullahi qarib, mpaka tujipinde tupate ile karibu. Karibu ya Mungu ni wakati wowote, si karibu ya mimi na wewe. Ala inna nasrullahi karibu, usiseme karibu ya Mungu, mbona mpaka sasa? Karibu ya Mungu ni wakati wowote, kinyume na wewe. Kwa hivyo nusra kupata ni misikiti kujaa, ni misikiti watu kusoma. Leo watu dini yao hawaijui, leo watu hawaielewi Uislamu wao. Ikhwani, ni masikitiko makubwa utakapokuwa wewe umetoka katika Ramadhani hukufaidika na lolote na hukupata chochote, ni maafa makubwa na hasara kubwa, umehasirika. Ikhwani fillah, leo tukizungumzia masala ya zakatul fitri ambayo kwamba ndiyo ilokuwa mbele yetu. Zakatul fitri ndiyo ilobakia mbele yetu na imetusonga. Zakatul fitri Ni atathiri, ni kujitahirisha. Maana zaka ni kujitahirisha, wal baraka, na baraka. Zakatul fitri kwa wengine wanasema ni kuzidi kitu, kukitoa chikazidi ndio itwa zaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qad aflaha man tazakka, hakika qad tahqiq, hakika amefaulu mwenye kutoa zaka. Zaka hizi mufassiri wamesema ni zakatul fitri. Qad aflaha, hakika amefaulu. Aflaha, a'lamu, a'zamu, yani ni sigha na ni kalima imetumiwa kwa sigha ya juu kabisa. Amefaulu zaidi, na anaozungumza atakauelewe ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akwambie aflaha, umefaulu zaidi, umepata certificate ya Mungu, umepata kabuli ya Mungu, umekubaliwa, umekurubia kwa Mungu. Aflaha, amefaulu man tazaka, mwenye kutoa zakatul fitri. Isitoshe hapo, wa dhakara sma rabbihi fasalla, na baada ya kutoa zakatul fitri kisha akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi dhakara sma rabbihi? Wanazuoni wakasema ni takbiratul idi zile haswa na adhkari nyinginezo, lakini takbiratul idi huwa waleta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Fasalla, kisha kaswali. Mpangilio huu ndio utaona Waislamu wautumia. Kwanza watoa zakatul fitri kabla sala, kisha baadaye wakaita takbiratul idi, kisha baada ya takbiratul idi wakaswali swala ya idi. Na haya matatizo haya yamepatikana kwa jamii yetu fi asrina hadha, kazama zetu hizi za sasa. Mtu akimaliza Ramadhani usiku hukesha na gomba na nani na nani na mugokaa sijui na nani, ati ufanye ihya, huuisha Lailatul Eid. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Watoka ndani ya Ramadhani, ukifika siku kesho ni Idi, wahuisha Idi kwa gomba. Kule pande za Lamu gomba ni kikoto kile. Gomba lile ni kikoto. Kwa hivyo lile gomba la kuchapa, yani wewe umetoka kwenye Idi sasa la kupiga ile Ramadhani ya kupiga, kwambia toka as kwangu mimi umeshatoka, nilikuwa na dhiki mimi wewe kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Na vitu vyote huwa zazungumza. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya, nyinyi mwathirika na uhai wa dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, hakika akhira ndio bora yenye kubakia. Mwathirika na uhai ambao ni mchache, uhai ambao unaozungumzwa na shair, saghiru yashtahi kibara washaykhu wadda lahu saghra walkhal yatlubu bihi amala wa dhu amali bihi dhajra wa rabbul mali fi ta'bin wa fi ta'bi man iftakara wa dhul awladi mahmumun wa fatiruhum qad infatara. Mshairi atuambia dhul auladi, wale ambao watoto hutamani wawe wakubwa. Watoto hao unaona wadogo, akikuona we babake vile ulivyo na nini, basi naye hutamani awe mkubwa, maana mimi nataka niwe mkubwa kama babangu. Lakini hajui maafa ya ukubwa, hajui majukumu makubwa ya ukubwa hata duniani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila umri wako ukiendelea unahesabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto astahi kibara, atamani awe mkubwa. Wa shekhu wadda lau saghura, na mkongwe yule ameshakuwa mkongwe kabisa, atamani nirudi udogoni. La laita shababa yaudu yawman, natamani nirudi udogoni nipate kujitolea habari kwa yale ambayo nilikuwa kiyafanya.
Nifanye mazuri, kwa sababu wakati ule huwezi tena kufanya yale ulikuwa na nguvu. Walkhali yatlubu bihi amala, na mtu ambaye hana kazi hutamani kila leo atafute kazi, apate kazi, upeleka madokumenti zake kila pahali apate kazi. Yastahi bihi amala au yatlubu bihi amala. Wadhu amalin bihi dhajira, mwenye kazi usema fadhali ni utue mzigo bana, nimekuwa stress tukiingia kazini maofisini bana, sipati time ya kupumzika, tajiri anisumbua tu, ni kadha wa kadha bana, ni bora niache mimi. Huyu bana atamani kazi, huyu atafuta kazi. Wasahibu almali, mtu mwenye mali, fi taabi, uko kwenye taabu, mali yangu sio kaibiwa, halali. Akisikia ameweka mpaka king'ora, akisikia huinuka haraka haraka, ama ameota tu, panda gari akikimbia, kaangalia kampuni yake kwa vipi. Ana tabu, maradhi mingi, 99 mia, yani maradhi 99 anayo yeye kwa sababu ya dhiki alionazo. Wa fi tabi man iftakara, na tabu zaidi kubwa ni mwenye kutafuta. Ule ambaye hana utafuta pata tabu kutafuta, kumbe mwenye mali na yeye ana tabu yake. Wadhul auladi mahmumu, na wenye watoto ana hamu, mtoto wangu sio kama ametoka pengine akapatikana na maafa, isiwe kadhaa isiwe kadhaa. Watalibuhum, na wale wenye kutafuta watoto, kad infatara, mpitwa na miaka watamani watoto. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, muathirika na uhai wa dunia na akhera ndio bora. Adunia liman, dunia ya nani? Hakuna dunia ya mtu fulani. Kwa hivyo ikhwan fillah, tujaribuni kuswali na kutoa zaka na kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Zakatul fitri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, faradha Rasulullah, iliyopokewa na Ibn Umar kwa riwaya iliyopokewa na Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas, zote zimekuja kwa sigha moja. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri, zaka za fitri, sa'an min at-tamri, pishi kutokamana na tende, wa sa'an min sha'iri, pishi kutokamana na ngano, kwa riwaya Burri na nyinginezo. Ala alkabiri, kwa mkubwa, wasaghiri, na mdogo, wa hurrin, na mungwana, walabdi, na mtumwa, wadhakari, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, min almuslimina. Zakatul fitri hutolewa kwa mtu ambaye alikuwa Muislamu. Asokuwa Muislamu hatoi zakatul fitri, hata ikiwa ameipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu yeye hahusiki na mwezi wa Ramadhani, mpaka aslimu ndio atolewe zakatul fitri. Akatuelewane vizuri. Mwenyezi Mtume Muhammad ametuambia, amefaradhia zakatul fitri kwamba utoe saa. Saa ni nini? Ni pishi. Pishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, pishi za mazao walikuwa wakipima kwa mikono yao. Ya kwanza mkono kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio ikawa ndio utoe zakatul fitri, ambao miqdari fi asrina hadha, katika zama zetu hizi tunatumia gramu, ambao gramu ni kilo 2 takriban na robo, kilo 2 na robo takriban ndio kwa gramu. Ukitaka kutumia zama za masahaba, misahaba walikuwa na mikono wengine mikubwa, mikono yao mili yao ilikuwa mikubwa. Kwa hivyo sisi tukitumia gramu ndio saizi yetu. Kila zama huja na zama zake. Gramu sisi kwenye zama zetu kwa kipimo hichi ni kilo 2 na robo takriban. Sa'an min at-tamri, chakula tende. Sa'an min sha'iri, ngano. Zama zao walitumia tende, ngano, amba kwamba zama zetu sisi hutumia chakula mchele na mengineo. Kwa hivyo hatuwezi kufanana. Ndio kazungumza hadithi zitambue za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadiman wa haditha.
Za zama za zamani na za sasa. Usitukue ile hadithi ya Mtume useme oh, madamu Mtume amesema tende tatoa tende. Kwa sababu zama zake watu wakipenda sana kula tende. Hebu niambie, zama hizi katika nyumba adhuhuri uliwatende haili chochote, tende peke yake kwa kahawa, ni nyumba gani? Kwa hivyo hichi ni kipimo kuonyesha toeni chakula, ndio mfano wake. Ama masala ya mboga haingii katika zakatul fitri, nyama nini, mboga mboga zile khadrawati hazingii kwenye zakatul fitri, ni chakula shairi. Kwa mkubwa atolewe, kwa mdogo atoe, kwa mtu ambaye ni muungwana, ni mtumwa, ni mwanamke, ni mwanamume atolewe minal muslimina. Walakin katika kutolewa zakatul fitri iwe umepata juz'un min Ramadhani, sehemu katika Ramadhani. Nataka tuelewe vizuri, sehemu katika Ramadhani. Mfano, umefunga ukaingia katika mwezi wa Ramadhani, siku ya kwanza ukaipata ile hata kiasi kidogo katika Ramadhani, kisha ule bwana akafariki, yule atatolewa zakatul fitri kwa sababu amepata juz'un min Ramadhani, yule amepata kifungu katika au sehemu katika Ramadhani. Lazima upate juz'un min Ramadhani. Kwa hivyo mtoto mdogo akazaliwa na mamake, ikawa ni saa 10 tena kabla haijaghurubi shamsi, akazaliwa, yule takuwa amepata juzu min Ramadhani, lakini ni mdogo. Atake ni mdogo, madamu amepata juzu min Ramadhani, yule atatolewa zakatul fitri. Ama ule janini aliyoko ndani ya tumbo la mamake, yule hatolewi zakatul fitri. Kwa jamhurul fuqaha, jamhuri ya fuqaha wote, alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Ahmad bin Hanbal walimam Shafi, wote wanne jamhurul fuqaha wamesema mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mamake hatolewi zakatul fitr. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakupata juzu min Ramadhani. Juzu min Ramadhani mpaka uone wa uko haswa, yeye hako, yuko kwenye tumbo la mamake. Jambo la kwanza. Ama wanazuoni wamekhtalifiana katika kutoa zakatul fitri. Kuna walozungumza msimamo wao kuwa ni kutoa chakula, hakuna pesa, kutoa pesa. Kuna wanazuoni msimamo wao wamesema utoe chakula, usitoe pesa. Kwa wao haiswihi kutoa pesa, yaswihi kutoa chakula. Kuna ambaye amezungumza kwa kuwa pesa amejawizisha, lakini hakupinga chakula. Nataka tuelewane vizuri. Kuna jamhurul fuqaha ambaye ni alimamu Malik, alimamu Ahmad bin Hanbal walimamu na Shafi. Hawa msimamo wao wamesema haiswihi kutoa pesa, bali ni kutoa chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakitegemea hadithi ya Mtume aliyosema faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri sa'an min at-tamri wa sa'an min sha'iri. Hii ni chakula, hakusema pesa. Katika ijtihadi yao wamefuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna makosa, kwa sababu wametegemea pahali ambapo ni mashiko kutegemea. Hawa kutoa kwao ni kilo 2.25. Tena baadhi yao wamezungumza, al-Imamu Ahmad bin Hanbal wa Imamu Malik, wao katika madhehebu yao wamesema ukitoa kabla ya siku moja au siku mbili Ramadhani, yani Ramadhani bado siku tatu ama bado siku moja kabla ya Idi, manake utolewa kabla ya Idi zakatul fitri, yani ukatoa kabla ya hiyo, kama leo ndo kesho ni Idi ukatoa leo mathalan, ama ukatoa siku mbili za nyuma, tatu za nyuma huko, ikawa ni siku tatu kabla ya Idi, wakajawizisha wakasema wafaa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri wafaa kutoa kabla ya hapo. Bal ni hadithi walioitegemea ya Ibn Umar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Umar, ambaye yeye alikuwa ni ashaddi, ni mkali zaidi na ni mtu mwenye kushika zaidi sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu wardah alikuwa mtume akisimama sehemu tu, yeye naye akisimama bila ya lolote. Mfano, mimi nimeshika hii sehemu, basi naye madamu mtume alishika hii sehemu, hajui sababu, alishika tu kisha kaanza, basi naye iko siku akija akipambana na ile sehemu ataishika. Akiulizwa kwa nini, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yafal hakadha, mtume alikuwa akifanya hivi. Wakati mmoja alifuatana masahaba, mara akaonekana amekaa kwenye mti tu, amekaa kimya, na jamaa wana haraka. Abdullah ibn Umar, sisi tuna haraka na wewe umekwenda umekaa kwenye mti, haya mambo gani sasa? Akaambia nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa hapa. Kwa nini? Nilimuona tu akikaa, alipumzika hapa, na mimi lazima nipate sunna yake. Hakuna sahaba aliyekuwa akifuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa ardhah. Abdullah ibn Umar asema tulikuwa sisi tukitoa zakatul fitri biyaumin au yaumaini, kwa siku moja ama kwa siku mbili kabla ya Eid. Alimamu Malik wa Imamu Ahmad wakategemeza kwa kuwa wafaa kutoa zakatul fitri kabla ya siku tatu au kabla ya siku mbili. Alimamu Shafi rahmatullahi alayhi hakupingana na riwaya hizo au akwali hizo, bali amekubali, lakini na yeye akasema kwa kuwa madamu umepata juzu min Ramadhan, siku ile ya kwanza itakuwa ni bali ni wajibu kwako wewe kutoa. Hizi zingine zinaona sunna ambayo ni mustahabu kwa sababu zimethubutu, lakini ile siku ya kwanza ukitoa pia hakuna makosa. Kwa hivyo zakatul fitri waweza kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani, na waweza kutoa kabla ya siku tatu, waweza kutoa kabla ya siku mbili, waweza kutoa baada ya Idi. Lakini Imam Shafi asema ndio mustahabu iliyopendekezwa zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitoa kabla ya kwenda swala, ya kwenda kuswali swala ya Idi, ndio mustahabu zaidi. Lakini ukiona matatizo ya kuwa pengine utakuwa ntabu, pengine waweza kutoa kabla ya siku mbili, siku tatu au zaidi. Hiyo ni katika miongoni mwa kauli za wanazuoni watatu ambao tulisema hawa ni chakula. Ama al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu al-Azam Abu Hanifa, tambihi ieleweke vizuri, watu wengi wamkosoa al-Imamu al-Azam Abu Hanifa kwa kuwa amejawizisha pesa. Al-Imamu al-Azam Abu Hanifa hakukataa chakula, yaani mtu mwenye kutoa chakula hakumwambia haifai. Nataka tueleweke vizuri hapa. Al-Imamu Abu Hanifa aliona katika ijtihadi yake, na huwezi kuwa katika maimamu wale wanne, huwezi kuwa ni imamu mpaka uwe ni mujtahid. Yaani wewe utoa istinbati katika Qur'ani na ukatoa katika hadithi ndio ukatoa hukumu, yule ndio huitwa imamu. Si mimi na wewe ambao hufuata wao. Wewe bado hujawa imamu. Ni imamu labda imamu wa kuswalisha pengine tarawih, kuswalisha swala za kawaida, unaweza kuwa imamu, lakini imamu wa kutoa fatwa bado hujawa. Wewe kutoa fatwa kwako labda uwafuate wale ambao unaofuata, na haya ndio matatizo makubwa iliyoko. Mtu kutoa fatwa bighairi ilmin wala hikamin, pasina elimu, pasina hikma. Yafaa ndio umetegemeza wapi shekh? Sitofuata hawa madhahibu arba. Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa katika kujawizisha, kupendekeza kwake kujawizisha, akasema kwa kuwa katika miongoni mwa mambo mazuri na jambo lililokuwa zuri zaidi ni kutoa pesa.
Kwa sababu ukitoa pesa utamsababisha yule mtu ambaye ulompa pesa aweze kujikimu katika yale siku zake zaidi kwa wasaa zaidi kuliko kumpa mchele ukamwambia haya nimekupa, utajua mwenyewe. Ukimpa pesa aweza kujikimu zaidi, akanunua mchele, akanunua nyama, akanunua, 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 ikawa imemtosheleza kuliko kumpa mchele. Na ukitaka kumfuata Imamu Abu Hanifa mpaka ukalid madhhabi, na ndo kazungumza Waislamu mara nyingi hawasomi sheria za Uislamu. Uislamu ni sheria. Kukalid madhhabi ni kugeuza madhhabi ukatia nia, si kugeuza kabisa ukasema bwana nimegeuza madhhabi ya Imam Shafi nimekuwa kwa Abu Hanifa moja kwa moja. Utakuwa tena utabidi ufuate Abu Hanifa kila kitu. Kwenye zakatul fitri peke yake ukasema bwana mimi nimekalid madhhabi ya Imam Shafi kutoa chakula, kuenda kwa Abu Hanifa kutoa pesa. Hiyo ndio kukalid madhhabi. Na wengi hutoa pesa bila kukalid madhhabi. Je, yafaa? Haifai, kwa sababu madhhabu ulioko nao hayakubali, hayaswihi bila kutoa chakula. Ukitoa pesa haiswihi. Yaani mambo ni muhimu yaeleweke. Ukitoa pesa mpaka utie nia kutoa pesa kwa Imamu Abu Hanifa. Na Imamu Abu Hanifa amekuwa kidogo, kilo zake ni nyingi kuliko leo tuliowataja maimamu watatu, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad. Asema ilikuwa zamani sisi tulioko pande za huku mikono yetu midogo na wengine ilikuwa mikono yao mikubwa. Yeye akachukua jitihadi ya kuwa kilo kubwa zaidi, kwa sababu pesa ukitoa utoe pesa ambayo ni kubwa zaidi. Ni vipi? Alimamu Abu Hanifa asema ni kilo 3.25 kutoa kwake. Sema takali madhhabi atukimbie Shafi onde bwana rahisi bwana tamtumia kwa M-Pesa. Si hivyo tu, ni mpaka uangalie na sheria zake. Kilo 3.25, kilo 3.25 tupige sunrise tu, maanake mchele ule uliokuwa ghali zaidi kwa Abu Hanifa, kwa sababu mambo yake ataka ule mtu apate mwasa, sio? Sasa kilo 3.25 tupige sunrise, kilo ni 200. Kilo 3.25 ni ngapi? 650, 700, sio?
700, 700, 700,
700 ama 600, 700, sio?
700.
Haya, 650 au 700 pia utakuwa umetoka kwenye shaka namna hiyo. Sasa je, utafuata madhhabi ya Shafi, utafuata madhhabi ya Malik, utafuata madhhabi ya Ahmad bin Hanbal ama utafuata Hanafi? Mara nyingi tukosea, mtu atoa zaka bila kutia nia, kukalidi madhhabi, kisha akatoa kitu ambacho ni kinyume na ule imamu ambao alomfuata kukalidi madhhabi. Hapa itakuwa kutoa kwako hairuhusiwi. Na mtu kutoa awajibika kila amba lazimu kumpa nafaka, chakula. Kila anakulazimu kumpa chakula ya kulazimu mtolee zakatul fitri. Mtoto wako kwanza, utaanza wewe mwenyewe, nafsi yako, mke wako, watoto wako wadogo, ambao mkubwa ikiwa ni tajiri ufai kumtolea, ikiwa ana kazi zake mwenyewe ufanya ufai kumtolea, na ikiwa wataka kumtolea pengine umependekezwa kumtolea, si makosa, lakini mpaka utake idhini kwake, kwa sababu pale sasa yeye hana tena dhima yako kumlisha. Tuelewe vizuri masala. Sasa yule madamu ni maskini, ikiwa ni mtoto ni maskini, pengine husoma mpaka sasa uko boarding husoma na ni mtoto mkubwa, yule utamtolea kwa ajili hana kazi hana bazi, kwa sababu yeye kufuata amri yako na hula kwako, pesa mpaka umpe wewe ndio atumie, yule utamtolea. Ama mtoto mwenye kazi ama mtoto tajiri hufai kumtolea. Haya ikiwa ni masala yanayofungamana na zakatul fitri. Ama zakatul fitri kama tulivyozungumza hutekelezwa kabla ya swala ya Idi. Kwa sababu kwa nini kutolewa zakatul fitri? Zakatul fitri yatolewa kwa ajili ni muasa, kukunjuana siku ya Idi, kwa sababu tusione shane unyonge. Na zakatul fitri Si kwa tajiri peke yake. Zakatul fitri ni kwa tajiri na maskini, kumwonyesha kuwa wewe tajiri ukitoa na mimi naweza kutoa, kama tulivyofunga sawa sawa, wewe umehimili njaa na mimi nimehimili njaa. Kwa hivyo na kutoa zakatul fitri sote. Na zakatul fitri kutoa ni tuhuratun lisaimi, humtahirisha yule mwenye kufunga, humfanyia tazkia baada ya kufunga, minallagwi warafath, pengine alikuna mambo madogo madogo machafu alofanya au maneno alozungumza madogo madogo yale, ile zakatul fitri kuziba. Qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi asema fi majmuihi, katika majmui yake alopokea kwa Waqi ibn Jarrah akisema, Waqi ibn Jarrah asema zakatul fitri li shahri Ramadhan, zaka za fitri katika mwezi wa Ramadhani kasidatei sahwi liswala, ni kama mfano wa sijda mbili za sahau katika swala. Kwa nini? Huunga yale mapungufu ambao uloyafanya. Mathalan, umesahau atahiyatu ya kwanza, tashahudul ula au tashahudul awwal, umesahau atahiyatu ya kwanza. Ukisahau baada ya kuinuka, kuinua kimo, hufai kurudi tena chini, kwa sababu kama hivi ni pengine umeinuka kidogo tu chini ukakumbuka ukarudi pale pale, lakini ukiinuka kabisa kisha baadaye ukasimama ukalingana pale, hufai kurudi chini. Ukirudi chini kukaa katika tashahudul awwal, utakuwa swala yako imebatilika, kwa sababu ile ni baadhi min baadhi swala. Ni mfano wa Imamu Shafi, kwake ni kunuti, ni kwamba ni katika baadhi min baadhi swala. Ukiacha kunuti kwa Imamu Shafi ni lazima ulete siddatu sahwi. Hiyo ndio siddatu sahwi kwa ufupi. Sasa Waqi ibn Jarrah asema nini zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani ni mfano wa siddatu sahwi katika swala kwa ajili ya yale mapungufu ambao yalopatikana. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba saumu zetu huwa ni muallaku baina samai wal ardh, huwa zimetundikwa baina ya mbingu na ardhi, ziko katikati, haziendi mbele haziendi nyuma. Muallaki ni mfano wa zamani, watu walikuwa wanao zile misumari ambao wameiweka ile, kisha baadaye huweka vikapu vile, pengine kuna samaki ndani, paka sipate, pengine namna hiyo. Sasa kile ni kitu kenye kutundikwa, kuwekwa, huwa kiko baina wa baina. Sasa saumu yako ni mfano wa huo, iko baina wa baina, haiendi mbele mpaka utekeleze zakatul fitri. Ama yule ambaye hana katika sheria, ikiwa huna hukumiwi, ikiwa huna hukumiwi, lakini ukipata toa. Na matatizo, tukimalizia katika tambihi, utaona sisi sote ni warongo mara nyingi. Mimi binafsi na wengine katika jamii ya Waislamu hutumia urongo kwa kuwa hatuna, sasa tufanyeje? Lakini mtu amepata kanzu ya 5,000, mtu amepata kofia ya 2,000, mtu amepata nguo za mtoto wake za 5,000, kila mtoto 5,000, mke wake buibui la 7,000 na viatu vyake plus viatu takriban 45,000 ama 50,000, amezimaliza kwenye shopping, lakini hazingatia kuwa umuhimu katika saumu ni zakatul fitri kuliko hizo. Hilo ndilo ambalo limetufanya sisi tumelala kabisa. Yaani mtu sasa hivi tayari amefanya shopping zake, lakini akashindwa kutoa zakatul fitri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu ma fi dhamiri, ajua yale yaliyomo ndani ya dhamiri yako, wa akhfa, na yalofichika katika mioyo yenu. Ujue Mungu hadanganyi. Ikiwa wewe umeweza kupata shopping ya watoto wako, ukaweza kuidharau saumu yako, kuifanyia jaburu ala nuksanika, Kufanyia kuiziba kutokamana na ile upungufu wako uliofanya katika Ramadhani hukuweza, basi Mwenyezi Mungu laisa lillahi hajata an yadaa ta'amahu wa sharabahu, ana haja Mungu nayo wate chakula chako na kula kwako, kisha baadaye udharau saumu, uangalie kitu ambacho hakihusiani na, japokuwa ni muhimu katika mambo ya kufurahisha watoto, kuwanunulia nguo, lakini angalia na hili jambo. Chomelecho Al-Allama Ar-Rahil Ustadh Muhammad akizungumza rahimahullah akasema, wewe una vitu vingapi ndani ya nyumba ushindwa kutoa zakatul fitr? Una TV, una DVD mbili, una CD, DVD zile za nini, una flash disk, una saa, una nguo, una kadhaa. Yaani kwa nini usiuze baadhi ya hizo ukatafuta zakatul fitri ukafanya? Wewe uone kwamba wewe unadharau na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kisha wataka Mwenyezi Mungu akutakabalie saumu yako. Haya ni matatizo makubwa iliyoko katika jamii ya Islamu. Kwa hivyo zakatul fitri ni kile ambacho utaletewa ikawa kimekutosha mchana na usiku wako wa Idi, kile kitakakuwa ni nyongeza ndio utatoa zakatul fitri. Mfano umeletewa kilo kadhaa ambazo zitakutosheleza wewe za kula, kile kilobakia utaanza na yule ambaye ni wewe mwenyewe, kisha mwingine na mwingine. Hiyo ndo zakatul fitri. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie na atuweze kutupa uwezo kutoa zakatul fitri, lakini tuwe na ukweli ndani ya moyo wetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atughufurie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atustiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni katika utakao minan nar. Mwenyezi Mungu asitutoe katika Ramadhani ila tuwe mtu wenye kusafishika katika madhambi yetu, iwe ni wenye kusafishika na maradhi tulionao. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni mwangaza Ramadhani hii mpaka Ramadhani, kama alivyosema Bwana Mtume, Ramadhani ila Ramadhan wal umra ila al-umra wal jum'a ila al-jum'a mukaffiratu bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum.
La ilaha illallah.
Naam.